Uingereza leo wameamua kurudisha watu wasiokuwa na sheria ya nchi. Kwa mfano, ukiwa umekuja Uingereza ukiwa huna sheria maalum ambayo wao wanaitambua, ambao wanasemaga inaitwa indefinite leave to remain. Kama huna hiyo sheria, kuanzia sasa hivi usijaribu kukanyaga kwenye mchanga wa Uingereza, kwa sababu sheria zao wamebadilisha. Walisema 2026 mwaka huu, sasa hivi ninavyoongea na wewe, wameamua kurudisha kila mtu atakayekuwa ameingia kinyume cha sheria walivyopanga wenyewe. Unajua Waingereza miaka mingi iliyopita walikuwa wanapokea wakimbizi kutoka nchi mbalimbali kama Sudan, Somalia, au kutoka nchi nyinginezo kama Senegal, Mali au nchi nyingi tuseme, lakini sasa hivi wameamua kuwarudisha. Na hiyo imetokana na wapi? Imetokana baada ya Rais Donald Trump kuleta ile mada ya kusema tunataka tusafishe nchi zetu. So nao Waingereza walisema kwa nini na sisi tusifanye kama wanavyofanya wenzetu? Sasa ya kwao imekuwa ni ajabu, kwa sababu kila mtu leo analia. Mtu yoyote atakayekuwa ni mwananchi wa Uingereza leo anaishi kwa dukuduku la nini, la kurudishwa kesho au kesho kutwa. Kwa sababu gani? Watu walikuwa wanakuja Uingereza kuja kujisomea, watu walikuwa wanakuja Uingereza kuja kutafuta maisha mengine, lakini sasa hivi kila kitu kimekuwa ni tofauti. Kwa sababu gani? Sasa hivi Waingereza wamesema kama umekuja kama student, kama umekuja kama mfanyakazi au umekuja kwa njia yoyote, sasa hivi kama umekuja kwenye nchi kwa kutafuta kazi au chochote ambacho ni tofauti na walivyopanga wao, kuwa tayari kurudishwa kwenu. Sasa watu wanalia, kwa nini tunarudishwa? Kwa nini Uingereza wamepanga hivi? Waingereza wamepanga hivyo kwa sababu wameona kuna vitu vingi wanapoteza ndani ya nchini mwao. Kwa mfano, wanasema mauaji yamekuwa mengi, mambo ya ukabila na dini nini yamekuwa mengi. Sasa wameamua kusema tunataka tusafishe nchi. Sasa wanafanyaje? Wanataka wakuchukue wewe ambaye umekuja ndani ya nchi ya Uingereza bila sheria maalum, wanakuchukua na kukurudisha wapi? Ufaransa. Serikali ya Ufaransa ndiye atakayechukua hao watu na kuwapeleka makwao, lakini sijui watawapeleka nchi gani, kwa sababu kuna kipindi Uingereza walikuwa wanarudisha watu kwa kuwapeleka Uganda au kuwapeleka Rwanda. Sasa hivi mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Sasa hivi mambo yote yamebadilika, wameamua kurudisha watu kuwapeleka Fransa. Fransa ndiye anachukua watu na kuwarudisha makwao. Lakini swali moja tunataka tujiulize, kwa mfano mmechukuliwa nyinyi wote, mmerudishwa Fransa, na Fransa hakupeleki nchini kwako, anakuchukua na kukupeleka Uganda au Rwanda. Leo Asian or Latin American au nchi yoyote iwe tofauti na Mwafrika, ukirudishwa Uganda au nchi yoyote ambayo sio ya kwako, utaenda kuishi vipi? Sasa mimi nataka kuambia Mtanzania na Mswahili yoyote anayenisikiza, na wewe utakayeona hii video, kama una mipango yako ya kusafiri kuja huku nchi za Ulaya, kuwa makini na sheria unazotaka utumie kuingilia ndani ya nchi ya Uingereza, kwa sababu Uingereza sasa hivi wameamua kufunga mipaka yao kwa pande zote, hawataki mchezo. Kwa sababu gani? Walisema wanapoteza hela nyingi sana katika nchi yao ambazo hawajui zinaenda wapi na nani wanaozitumia, kwa sababu kuna watu wanaingia wakiwa wanasema sisi tumekuja kusoma kama university au kufanya vyovyote, lakini mambo wakisha kuwa ndani ya nchi mambo yote yanabadilika, wanakuwa wanaenda kinyume na walivyoingia ndani ya nchi. Sasa Uingereza ameamua na kusema kuanzia sasa hivi nimeamua sheria zangu mpya. Sasa sheria atakazotumia, anataka kutumia kwa mfano, kama una kibali ambacho hakikubaliki au umetumia kibali cha nchi yoyote utofauti na nchini kwao, labda umetumia Europe nyingine, so watakurudisha Fransa. Na sasa hivi ni muda maalum mpaka Prime Minister mwenyewe ametangaza wazi wazi akiwa anasema kuanzia sasa hivi tunataka tuwarudishe watu ambao watakayekuwa wameingia nchini mwetu bila sheria ambazo sisi hatuzielewi na zimetokana na wapi, kwa sababu maneno yamekuwa mengi. Mtu anaweza akaja hapa akaleta mke wake au akaleta mme wake, lakini baada ya hapo tena watu wakishapata sheria kuna ule utafarukani, kuachana. Baada ya kushaachana, mmoja anakuwa kivyake na huyu anakuwa kivyake. Sasa zile zote zimekuwa ni mambo ambayo wameyasimamia. Ukionekana na vitu kama hivyo sasa hivi wanakuchukua na kukurudisha kwenu, hataki kujua kama ulikuwa na sheria au hauna mgeni wa kuja sasa hivi. Sasa ninachotaka kusema, kama una mpango wa kuingia Uingereza, hebu jitahidi kabla hujafanya mchakato wa safari zako, angalia kila aina za sheria unazotaka kuzitumia ndani ya nchi hii, kama kweli zinalingana na wanavyovitaka wao, unaweza ukaja. La, kama sio hivyo, usijaribu kuingia nchi ya Uingereza kwa sababu utaambulia patupu. Kwa sababu gani? Kama ukija na umepoteza hela nyingi sana za kuja huku, alafu ukaja tena ukakamatwa na ukapelekwa Fransa, na Fransa kama anavyosema, yoyote atakayeletwa kwake na Mngereza anamchukua na kumrudisha kwao. Sasa kwako huwa hawamaanishi wanakupeleka nchini kwako, lakini huwa sana sana wanachukua watu na kuwapeleka Uganda au Rwanda. Sasa wewe ambaye unayenisikiliza, inawezekana umepatwa na hiyo shauku ya kuja huku, alafu hujui kitakachokusibu hiyo siku ambayo mambo yatakuwa ndivyo sivyo. So ukija kukamatwa kwenye hali kama hiyo, kuwa makini na kurudishwa popote ambapo hata iwe ni kwako au sio kwako. Sasa kuanzia sasa hivi tuwe makini kama unataka kufanya usafiri, kwa sababu serikali hii sasa hivi imebadilika, sio kama vile vya zamani watu walikuwa wanakuja na walikuwa wanapata sheria kiholela holela. Sasa hivi kama unataka kupata sheria lazima uwe umesimama na umekizi vigezo vote wanavyovitaka, ambao hata watu wengine wakuwa wamezaliwa hapa na ni wananchi wa hapa, lakini wakikeuka sheria wanazozitaka wao wanawafanya vitu vinaitwa repatriation. Unarudishwa kwa kuangalia sheria za wazazi wako ni wa nchi gani na umetoka wapi. Wakishakuelewa we ni mtu wa wapi, wanakuchukua na kukurudisha. So haina haja sasa hivi upoteze hela zako nyingi kwa kuja huku, kama kimasomo au kibiashara au kinini, ambao ukiwa target yako unapigia mahesabu, nikishafika pale mimi sirudi kwetu tena. Nashukuru sana ndugu jamaa na marafiki, tutaonana video ambayo inayokuja. Alamsiki.